Na vilevile kabisa katika kaunti ya Mombasa tuko naye Francis Mtalaki ambaye atakuwa anatukujia na taarifa nyinginezo zinazofungamana na suala hilo la udhibiti ambao unafanywa na serikali, na vilevile kabisa katika sekta sasa ya maji ama wachuuzi wa maji katika kaunti hiyo ambao wanaonekana katika msongamano wa magari, unaona watu wakiuza maji na barafu. Sasa hilo limepigwa marufuku ama namna gani?
Naam, kumekuwa na lalama hususan kutokana na mvua ambayo imekuwa ikinyesha, baraka ambayo wakazi wa kaunti ya Mombasa wamekuwa wakipokea kwa muda wa zaidi ya wiki moja sasa. Alafu sasa kumekuwa na maswali mengi kutoka kwa wakazi. Je, serikali ya kaunti ya Mombasa iko wapi na ni nini wanachofanya kuhusiana na masuala ya kuweza kukabiliana na majanga na uharibifu ambao labda unakuja na mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha? Na kwa sasa tunaarifiwa kwamba serikali ya kaunti ya Mombasa imepiga marufuku uuzaji wa maji rejareja katika katikati mwa jiji pamoja na mitaa pamoja na vyakula. Kuna wale ambao wanapenda kuuza vyakula na peleka kwa afisi mbalimbali, lakini hawana leseni. Sasa basi, kulingana na serikali ya kaunti Mombasa, ukifanya hivyo ni kinyume cha sheria na huenda sasa ukachukuliwa hatua. Lakini singetaka kusema mengi, kwani nipo na baadhi ya wale ambao wanafanya kazi na mmoja wa mawaziri pamoja na mwenyekiti wa kamati ambayo imeweza kuundwa kukabiliana na majanga yanayoletwa na mvua kubwa inayokuja, Daktari Odongo, Seth Odongo. Tueleze katika marufuku hii labda ni nini ambacho mmeweza kulenga na kwa nini?
Kwanza ningependa kusahihisha kwamba county government ya Mombasa iko tena iko imara na inaishughulikia wananchi vilivyo. Ya pili, ningependa kusema kwamba tangu mafuriko itokee tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba mafurukuko ya magonjwa haijaendelea. Hiyo ndio manake tumefanya marufuku ya kuuza vitu kama vyakula na vitu vya uchuuzi ambayo labda inaweza kuongezeka vitu incidences kama ya nzi ambayo inaeneza magonjwa.
Alafu pia nikipita asubuhi katika pita zile pita zangu nimepata kuona wale wa kuuza maji, manake hali ya anga inaonekana joto linataka kurudi, na pia labda huende ikifika mida ya saa 6 kuna wale ambao watakuwa na vibanda vyao vidogo vidogo, mtakwenda kutekeleza kivipi?
Kwa kweli tuna kitengo maalum ya inspectorate ambayo inahakikisha kwamba kila jambo ambalo limetolewa ilani na kila kitu wanatimiza, na wako round the clock, wataenda mahali hizo na kuhakikisha kwamba hiyo agizo imetimika.
Alafu hamasisho labda ni vipi mnaweza kufanya kuona kwamba mmeweza kuwahamasisha wakazi, manake sio wote wanafahamu.
Kwanza tuna vile sasa tunaongea, kuna watu labda wana bahati ya kutuona kwa televisheni, tunaenda kwa radio stations, tunatumia watu wetu wa sub county administration na hata inspectorate wakati watakuwa wanaendelea kwa kuwasaka hao watu, pia wataonya wale ambao watakuwa wamewapata, kwa sababu kwenda kwa wananchi kwa mahali kama hizo kuuza vitu sio kwamba ni mbaya, ijapokuwa ni wakati huu peke yake ndio tunajaribu kuziba mkurupuko ili tusijenge ukuta. Hiyo ndio tunafanya.
Asante sana. Wacha nimpate Bwana Albert Keno. Wewe unatoka katika kitengo cha miundo msingi, na wakazi wanalalama kwamba wanasema kaunti ya Mombasa imetusahau, yale mabomba ya kupitishia maji taka yameziba. Ni nini mnafanya kuhakikisha kwamba mumeweza kutatua swala hili na likasuluhika kabisa?
Kama ulipoona kabla mvua kuja, tulianza na kusafisha mitaro ya kutoa maji ya mvua yote, na kuna mengine tunajenga, kama kuna mtaro mkubwa outfall drain tunajenga pale Chaani, kuna mtaro tunajenga huko Likoni Mvugoni kwenda Mweza Creek ambao umeanza unaendelea. Kuna mwingine tunatengeneza kutoka Umoja huko Umoja, alafu inateremka kwenda through Tamarind. Hivi karibuni mliona pale panaitwa Lesha, kulikuwa na mafuriko kila wakati mvua ikiweko, lakini hii mvua iliyopita saa hizi pale Lesha hakukuwa na mafuriko kwa sababu tulitengeneza mtaro tukatoa maji pale tukayaangusha katika barabara ya kutoka Mombasa kwenda Malindi.
Na changamoto ambazo tunazo katika miundo msingi ya kutoa maji haya mvua ni kwamba kuna watu ambao wamejenga katika sehemu ya hizo mahali ambapo maji yanatakiwa yapite, katika mito, katika mahali tunaita wet areas ambapo ni swamps. Na tunaomba watu ambao watu wamejenga maviosk ama hizo nyumba zao katika hizo mahali maji yanatakiwa yapite, yazitoe hivi karibuni, kwa sababu hatutakuwa kila wakati kila mwaka mvua inanyesha, kuna mafuriko na tunahitajika kupump maji kutoka upande huo ambapo ni mahali ambapo hapahitajiki kukuwe na nyumba mahali watu wanaishi. Na tunaomba tutafanya hivyo. Kama hawatatoa basi hivi karibuni serikali ya Mombasa ikishirikiana na wengine wale ambao tutakuwa na hao, tutaweza kutoa hizo vitu zote ambazo zitakuwa zimefunga hayo maji kwenda baharini.
Alafu mtu huenda akajiuliza labda nyinyi ndio mlitoa ilani ya kuweza kujenga nyumba, sasa mnapenda kuzibu, tatizo limekuwa wapi labda?
Ilani ya kutoa ya kujenga haikubaliki ijengwe katika mahali ambapo kuna mitaro ya kupitisha maji. Ikiwa kuna mtu alipitisha hiyo itakuwa ni kupitisha mahali, kupitisha jambo ambalo halihitajiki. Kwa hivyo, na kuna watu hata wako na title deeds. Huwezi kuwa na title deed kwa mahali kuna swamp ambapo ni maji, na hiyo swamp ilitengezwa na Mungu, haikutengezwa na serikali ya Mombasa. Sasa wewe huwezi ende ukaenda kinyume ya vile Mungu alitaka. Kama kuna mahali maji yanatakiwa yapite yatoke hapa juu yaende mpaka baharini, tafadhali yakubali yale Mungu alisema. Tusikuje kuwa tunataka kujenga dunia yetu na Mungu ndiye alitujengea mbeleni.
Asante sana. Nikirudi kwako Daktari Seth Olulu, hii ilani ambayo labda ya vyakula ni vyakula aina gani? Manake usije kawa unakanganya wakazi wa kaunti ya Mombasa.
Labda kabla sijaongea juu ya hiyo, ningependa kusisitiza kwamba ni ilani kwamba wale ambao wamejenga kwa swamps na wame erect walls penye maji yanatoka ni sharti watoe, kwa sababu wasipotoa peke yao, gavana amesema na kinagaubaga kwamba wasipofanya hivyo basi tutawasaidia kutoa. Kwa hivyo wajaribu watoe haraka, kwa sababu hiyo ndio inafanya mafuriko kila wakati inakuwa. Wale wanaishi penye swamps wajaribu watoke, kwa sababu hiyo licenses unasema kweli tunawapatia watu licenses, lakini sio licenses kwenda kujenga kwa mito na kuweka walls ambayo inaziba penye vile maji inafanya nini, ina flow. Alafu kitu ningependa kusema, wale ambao wanauza chakula, sio kwamba ni vibaya kuuza chakula, lakini environment ambayo sasa chakula inauzwa ndio inakuwa vibaya. Kwa hivyo ndio tunawaonya kwa wakati huu wahakikishe kwamba kwa wale wako kwa labda vibanda ambao tayari imekaguliwa na imeonekana wana certificate vizuri na usafi pia imedumishwa, wataendelea based on the assessment ambao wamepewa. Lakini kwa wale wamepewa ilani watoke, hiyo ndio itakuwa sheria, watoke. Alafu ya mwisho ningependa kusema kwamba sio kuonya watu tu ndio tunafanya. Tumewatembelea watu, tumewapelekea vitu kama vyakula, vitu vya malazi na kila kitu. Asante.
Asante sana. Naam, Hassan, umeweza kusikia kwako wewe na wapenda biriani, itabidi sasa uweze kutafuta mahala muhimu na panapostahiki ili uweze kupata chakula ambacho labda kinatambulika na chenye ubora sawa, na kuona kwamba afya yako haijaweza kudhoofika kupitia mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha katika kaunti hii ya Mombasa. Kwako Hassan Mugambi.
Naam.